Jina langu naitwa Evodius Luambula, ni mwenyekiti wa madereva taksi Mwanza mjini. Sisi malalamiko yetu, tulikamatiwa magari yetu na halmashauri ya jiji, wanasema wanatudai pesa, pesa ambayo sio sahihi, kwa sababu unapokuwa unamdai mtu unamwandikia unamdai kiasi gani na inakuwaje mpaka anadaiwa hivyo. Sisi madeni yetu hayana risiti, hayana kitu chochote na wala hatujui tunadaiwaje. Hawa watu wa jiji wanakuja wanasimama nyuma ya gari, wanaskani gari yako, alafu hujui unadaiwa shilingi ngapi. Matokeo yake mimi nimejikuta nadaiwa hela kama 480,000. Tuliomba ombi ya kukutana na mkuu wa wilaya, tumekutana naye mama, tumezungumza naye, lakini katika maelezo yake hajatusaidia chochote, kwa sababu anatuambia katika mfumo wa ulipaji kuna shida, na ukirudi nyuma ni kweli kuna shida, kwa sababu kuna watu wameskaniwa magari yao hata hayapo katika vituo vya kazi, na magari mengine hata yanaskaniwa sio ya mkoa wa Mwanza, unaskaniwa unasomwa Dodoma, unasomwa Dar es Salaam, unasomwa wapi. Yote hiyo ni mfumo mbovu wa ukusanyaji wa mapato wa watu. Lakini mama akutusaidia, matokeo yake anatuambia tulipe hela nusu tuachiwe magari yetu. Na vile vile wale watu waliotukabidhi kwake wanasema tukilipa nusu tujieleze pale hizo hela zingine tunalipaje.
Okay. Kwa jina naitwa Sharifu Razaki, mimi ni dereva taxi wilaya ya Nyamagana, mkoa wa Mwanza, kituo ni CBE. Leo tulikuwa na kikao na Mheshimiwa DC wilaya ya Nyamagana. Lengo na madhumuni ya kikao ilikuwa ni kujadiliana kuhusu ushuru wa parking za magari, bei zake na utaratibu wa kulipa ushuru wenyewe. Ya kero yetu ni kuhusu kutozwa ushuru ambao ni bei ambao haziendani, yaani ikiwa na maana kwamba si bei elekezi. Naona hiyo ni kero namba moja. Kero ya pili ni kwa operation iliyofanyika iliyoanza kufanywa ndani ya wiki moja hiyo ya utaratibu wa kukamata magari. Wengi tumejikuta tunadaiwa 400,000 na kitu, 500,000 na kitu, ila ni kutokana na makosa ya watoza ushuru wenyewe. Cha kwanza, hawaonekani vituoni. Cha pili, tunaskaniwa mara mbili mbili. Naona. Kwa hata mtu kama umesafiri unajikuta bado gari yako inaskaniwa wakati gari haipo eneo la tukio. Kwa tumejadiliana na wengi tumejikuta tuna madeni makubwa, so tumeomba Mheshimiwa DC aweze kuingilia kati hili swala, lakini makubaliano au mawazo aliyoyatoa ni kwamba hayo madeni tulipe, kwa waliokamatiwa gari walipe nusu, kwa ambao hawajakamatiwa magari vile vile wao waandike barua waweze kulipa kiasi ambacho wanaweza. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba tunalipaje madeni ambayo hatujui yamepatikana vipi? Tulitegemea kwamba Mheshimiwa DC angetuambia bwana, kuanzia leo hili zoezi nimeliahirisha mpaka tufanye mchakato tujiridhishe hayo madeni yamepatikana vipi, ili hayo mambo mengine tuweze kuendelea na ushuru wa kawaida.
Jina naitwa Shabani Sonda, taximan wa mkoa wa Mwanza. Leo tulikuwa tuna kikao na mkuu wa wilaya wa Nyamagana. Mkutano wenyewe au kikao husika kilikuwa kimelenga kwenye kero za sisi madereva taxi mkoa wa Mwanza. Tumekuja kumweleza kero zetu ili aweze kuzitatua, lakini hakuna tulichokisovu kwa sababu kilicholengwa tupate unafuu au tupate kusovu tatizo lililokuwepo. Kero namba moja ilikuwa kuhusu parking fee. Parking fee ilikuwa inajulikana shilingi 500. Sasa ilikuwa inaenda mpaka shilingi 6,000 7,000 na ni gari ya biashara. Imeenda mpaka unamulikwa haupewi receipt. Yaani uachiwi memo ya kwamba leo umeskaniwa ili uweze kulipa. Imefikia level watu wanadaiwa mpaka 400,000, 600,000, 700,000, 300,000. Sasa tumekuja kwa mkuu wa wilaya na leo hapa jiji kuongea naye. Ikiwezekana afute hayo madeni ambayo hayakuwepo kimsingi, ili tuanze upya ukurasa mpya wa kulipa kodi ya serikali angalau kila siku, kwa sababu serikali inatuencourage tulipe kodi.
Unalipaje kodi bila kuwa na risiti? Ili uweze kulipa kodi lazima ulipe risiti. Sasa nalipaje hela ya serikali bila kuwa na risiti? Gari unakuta inadaiwa 400,000, lakini je, kuachiwa memo kwamba unadaiwa kiasi fulani, leo tumekumulika unadaiwa shilingi 500, 1000, unatakiwa uilipe. Sasa zimekuja kuna kama task force ya mkoa kutoka jiji inafunga magari cheni kibabe, uwemo usiwemo. Wakati mwingine gari zinabebwa, wakati mwingine watu wanapelekwa polisi, wakati bila mtu anapelekwa hajui chochote alichokipelekewa huko. Tumekuja kugundua kama tatizo ni parking fee ya mkoa. Sasa nini kinatakiwa kifanyike, au tunaomba nini zidi ya serikali yetu tusaidie? Hakuna mwananchi yeyote ambaye hataki kulipa kodi, namba moja. Ila tunalipaje kodi? Lazima iwepo mazingira ya kulipa kodi husika. Kama Mtanzania awiwe kulipa kodi. Huwezi kumlipa mtu kodi hajakupa memo yoyote ya kulipa kodi, yani nichukue hela mfukoni nikupe, haiwezekani. Sasa tunaomba serikali kitu kimoja, kama tusikilize hii kero yetu ya mkoa wa Mwanza, na inawezekana ikawa ni Mwanza au mikoa mingine pia, tunataka tulipe kodi ya serikali kwa mujibu wa sheria. Kama inasema shilingi 500 kwa siku, tulipe shilingi 500. Kama ni shilingi 1000 kwa siku, tulipe shilingi 1000. Uskaniwe, uachiwe memo, ulipe.
Mi naitwa Walter Mushi. Mi na gari ya usafirishaji kwa ajili ya kubeba watoto wa shule, lakini tunaambiwa tujisajili kwenye mfumo wa shilingi 30,000 kwa mwezi. Je, hiyo mimi labda gari yangu iko gereji, iko kwenye matengenezo kama wiki mbili hivi au tatu, hela yangu sijaja mjini, inakatwaje kwenye mfumo ule wa kujisajili? Maanake inatakiwa siku nikiingia mjini ndio 1,000 yangu iliwe, 30,000 italiwaje? Labda nimekuja mjini siku 10, 30,000 itachukuliwaje na serikali? Huu sikutuibia kabisa hii. Inatakiwa siku unapokuja mjini shilingi 1,000 yako ndio iwe imetumika. Saa ingine unakuta huko msibani unakaa huko hata wiki mbili, wamechukua 14,000 au nusu ya mwezi. Sasa ina maana gani hiyo unaambiwa ujisajili kwa nini? Kwa nini wasitumie mfumo? Kila siku ukija mjini ulipe hiyo 1,000, ijulikane siku 15 ulikuja mjini unadaiwa 15,000. Huu wa kujisajili ni yale yale tu, wanataka kurudisha kile kitu kilikuwa kinaitwa motor vehicle. Gari imesimama miaka 3 inadaiwa motor vehicle ya miaka 3, ndio kinarudishwa kwa kujisajili. Maanake mi labda wiki mbili sijaja mjini, nitalipaje 15,000 ambayo sijaitumia? Nilipe zile. Yaani hapo serikali ingetusaidia. Ile siku ambayo mtu umekuja mjini ukapaki gari, ndio haki ya serikali ya kuchukua kodi yangu mimi. Ndio haki ya kuchukua maegesho halali. Ile siku nimeshinda mjini ndio halali kabisa ya serikali ichukue ile nini yangu ile.